Dhidi ya Zalan. Wameshajipa kwamba hatua ya kwanza ishaisha, wana plan kwenye hatua ya pili. Unaizungumziaje mechi Yanga dhidi ya Zalan? Na kweli Yanga wameshavuka kama wanavyojiamini, wakiatizama zile picha ambazo mnatupostia watu wanaona hii inaweza kuwafunga Yanga kweli, Yanga kina Aziz Ki Morrison.
Kwanza waliosema hivyo akina nani? Mashabiki, viongozi, wachezaji, makocha.
Mmoja mashabiki na wadau wengi wa soka na wadau wengi wa soka.
Basi kama mashabiki it's okay, lakini siamini kama atatokea mchezaji wa Yanga, kocha, watasema kwamba wale za tushawatoa wale. Never. Siamini hivyo. Yaani siamini kama watatoka hadharani watasema sio wale wakisema hivyo mimi mwenyewe hata kazi yenyewe naacha. Serious kabisa hakuna. Tunasema hawa ni professional na professional wanafundishwa mheshimu mpinzani, respect your opponent. Hata kama wangekuwa wanacheza na timu ya mchangani. Yaani mheshimu mpinzani. Yaani uwezi ukatoka ukasema wale tunapiga tu. Uwezi, yani uwezi. Hiyo kazi watu wacheze mashabiki. Yaani mashabiki ndio tukaongea hivyo. Wale wepesi wale tunawatoa tu asubuhi tu fresh. Lakini makocha hawezi kusema hivyo kwa sababu wewe ukiwafikiria vile na wenyewe wanaweza kukufikiria wewe pia mnyela vile vile, wa kawaida vile vile. Je, wewe utajiuliza nio ni wa kawaida? Hapana. Kwa hakuna namna yote ambayo kila mmoja atamfikiria mwenzake hivyo. Na hakuna mechi ambayo unashinda nje ya uwanja. Pale 11 v 11 wacheze pale watu wapate matokeo. Matokeo yanapatikana pale uwanjani. Kwa muda ambao utamdharau mpinzani, utatoa mguu wako kwenye gesi, ndio litaingia moja, alafu wewe unavyokuwa unapigana huko imegonga mwamba, golikipa na golikipa wao anakuwa prime Buffon, kila ukipiga akacheza, refa anamaliza mpira, mnaenda kumwambia refa tunaomba tuangalie saa, ndo mechi imeisha hivyo. Na mechi ya marudiano nashangaa bila bila au moja moja, haya nani katolewa. That's football. Baada ya hapo sasa mnaanza, unajua wale wachezaji, si mlisema kweupe tu watu wanatolewa. Imekuwaje tena? Kwa hiyo nafikiri mashabiki of course tutaongea tu. Yaani hata mimi mwenyewe labda nikiwa na timu yangu asema yule mimi namfunga, lakini kiuhalisia anajua kabisa ile mechi ni ngumu. Kwa hiyo mashabiki wataongea hivyo, ni tambo za kawaida, mimi kwanza nazielewa na nazitaka ziendelee, kwa sababu kwenye football mashabiki sio kila muda uongee uhalisia. Yaani ni lazima mimi mwenyewe nivimbe na timu yangu, hata kama timu yangu najua ni ya kawaida, lazima nivimbe, yani timu yangu mikali, mimi nakutoa tu. Lakini kwenye yale mambo ya kiprofessional tunawachia makocha, wachezaji, wale watafanya kiuweledi. Sisi huku watuachie na tambo zetu, kwa sababu kwenye mpira bila tambo yani haiwezekani, ni lazima tutambiane.
Kwa performance ambayo alionyesha klabu ya soka ya Yanga kwenye kilele cha wiki wananchi, unaiona wapi kushiriki michuano mikubwa?
Nafikiri hawakuwa fiti sana. Hawakuwa fiti katika level ambayo nafikiri hata Nabi bado hajatamani vile. Na nafikiri tangu mechi ya siku ya Mwananchi mpaka hapa kuna siku zingine wamezipata. Kwa hiyo nafikiri kama watu ambao walikuwa wanaenda mazoezini watakuwa wanashuhudia labda wachezaji wengine tofauti. Jibu lingine tutalipata kesho kutwa. Kutoka siku ya Mwananchi mpaka pale level ya fitness wamefikia wapi? Kwa sababu mchezaji ili uenjoy mpira ni lazima uwe fit. Ukiwa fit una enjoy ujue. Yaani kuna muda mwamuzi anapuliza filimbi ya mwisho asema mbona bado nimo, yani namalizaje mpira? Ujue mchezaji huyo ujue yuko fit na ana enjoy kwamba anataka kucheza tu. Na pia hata ukiwa fit inapunguza yale majeraha ya ovyo ovyo. Kwa sababu hata unaweza kuwa unakimbia mara hamstring, kidogo umegusa umeanguka mara mume. Yaani ni rahisi sana kuumia kama uko fit. Na wale wachezi bonanza wale sio wenye vitambi vyetu. No, no, no. Wao wacheza kweli wanagongana kweli kweli. Kwa hiyo ni lazima uwe fit. Kwa hiyo kuitolea tathmini ya mechi ya Mwananchi kuelekea kimataifa nafikiri hapa katikati, kwa sababu mpaka kimataifa nafikiri ni Septemba 6 sijui. Bado sana wana muda ambao kwanza watakuwa na mechi takriban 2 sijui 3 za ligi, kwa jumlisha na Community Shield almost mechi 4. Kwa unakuwa umepata ile momentum na kocha anajua nani na nani wanatakiwa wacheze, wachezaji wanatakiwa wawe fit. Kwa nafikiri mpaka kufika katika mechi za kimataifa watakuwa okay zaidi kuliko ilivyokuwa siku ya Mwananchi.
Jicho lako linaona kuona ushindani wa aina gani Yanga dhidi ya Zalan?
Wewe sijawahi kuona Zalan. Kwa hiyo nitakuwa muongo sana kusema Yanga ata dominate sana ama Yanga atafungwa. Kitu ambacho mimi nakisema na nitakirudia ni kwamba kwa Simba, Yanga na Azam. Nitasema kwa nini sijawataja Geita. Simba, Yanga na Azam kwangu mimi minimum, kwa sababu sio guarantee, ila nikiwa kama Mtanzania minimum, yani kile kiwango cha chini angalau kwanza hatua ya makundi. Yani kwanza tufikie hapo. Na hii naiongea kwa Simba, Yanga na Azam ni kama vile nilivyoongea kwa timu yetu ya taifa. Ifike mahala labda kushiriki mashindano ya AFCON hiyo ndio tabia yetu. Yaani tabia yetu kushiriki AFCON. Kabla tujaanza kulenga kombe la dunia, kwanza AFCON iwe tabia. Kwa ni kama hata vilabu vyetu kucheza hatua ya makundi tuanze kujijengea, yani uwe ni kama utaratibu wetu.
Kufika hatua ya makundi. And then robo finali, nusu finali, finali tutajua huko mbele, kwa sababu hapo sasa itakuwa home and away mtoano. Hapo sasa ni karata nyingine tofauti. Kwa hiyo tuanzie kwanza hatua ya makundi. Kwa hata kwa Yanga chochote kinaweza katokea. Hata Zala ni wenyewe si ajabu nao wanafikiria pia kucheza hatua ya makundi ama kwenda kufika katika raundi ya kwanza, kwa sababu hii ni hatua ya awali. Kwa Yanga ilikuwa na, kwa sababu ikitokea Yanga anatolewa na Zala, haijalishi kwenye ligi unaenda kufanya nini. Kwanza ile mood yani inakuwa kama inashuka kutoka kwa wachezaji mpaka kwa mashabiki. Mashabiki sasa hivi wa Yanga wanatamani kuiona Yanga kwenye hatua ya makundi. Imagine watolewe katika hatua ya awali. Yani ile mood, yani kama mabega yote yanashuka chini. Yani kwenda uwanjani inahitaji mtu ambaye tunawaitaga wale chizi mpira wale. Yani kwenda uwanjani inahitaji yule mtu yani ukikata hapa unaiona kuna njano na kijani inatoka. Kwa sababu kwa hali ya kawaida kwa sababu umetoka kutoa ubingwa unbeaten, umefanya usajili. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mchezaji, matarajio yake yako kule juu yani. Alafu mbaya zaidi wanaona mpinzani wao ana utaratibu wa kucheza hatua ya makundi mpaka robo finali. Why not sisi? Kwa nao watakuwa wanajua na sisi tunatamani kuwa katika hiyo meza moja, tuwe katika hiyo meza moja kucheza hatua ya makundi. Ni kama vile Simba walivyojiwekea ile standard, afu kuna msimu pale wakatolewa na UD Songo. Yaani kwanza mashabiki, uona tu ile mechi baada ya kuisha wachezaji uwanjani, yani mchezaji amelala kabisa, unaona leo itakuwa ni siku ndefu, itakuwa mwezi mrefu, itakuwa ni hata pia walikuwa mabingwa wa ligi, lakini bado kulikuwa na kile kidonda kibichi cha kutolewa na UD Songo. Ndio maana msimu ambao ukafuata unaona hata mashabiki hatutaki tena yale mambo ya UD Songo, yale hatutaki. Kwa sababu kile kidonda bado kilikuwa kibichi. Kwa hiyo hata kwa Yanga watatamani yani Wizara na wamweke pembeni, and then pale katika raundi ya kwanza wamweke kwanza. Nafikiri wakishaona tumefika makundi, unaweza ukaona kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wachezaji, mashabiki, wanachama, wote watakuwa sasa hapa sasa ndo tuanze sasa shughuli. Yaani nafikiri wakifika hatua makundi Yanga ndo watajiona kama msimu kwao ndo unaanza. Wataona oh, sasa hapa tunaanza msimu. Kwa sababu wanaogopa ile aibu kwanza ya kuchekwa. Kwamba itakuja sasa ile nadharia kwamba nyie kimataifa mwezaji tu. Alafu watakuwa na sehemu gani ya kupinga? Katika hii miaka yote mitatu minne mitano hawajafanya vizuri kimataifa. Kwa mtu akiwaambia nyie kimataifa mwezi, yani jeuri ya kupinga utaipata wapi? Huna. Na sasa hivi maana kipindi hiki cha miaka mitatu minne mshabiki wa Yanga atatoka atakwambia unajua tulikuwa na hali mbaya ya kiuchumi, kikosi hatuna kizuri, nini ilikuwa unga unga mwana. Excuse ya sasa hivi itakuwa nini? Pesa wanayo, wamesajili vizuri, wachezaji ni wengi, wametoka kutoa ubingwa. No excuse. Kwa hata mshabiki yani wa Yanga timu yao isipofika makundi, ukimtania nyinyi kimataifa mwezi, atabisha tu ile yule mtu ambaye hata motoni anakaa kwamba yes, hamna, lakini moyoni anajua sina point ya kubishia, timu yangu imeshindwa kweli, hatujafika tatu ya makundi. Kwa hiyo sasa hivi kwa wanachama, mashabiki, yani Yanga kiujumla, kwa sababu hii hata kwa viongozi. Sasa hivi mtu anaweza akahisi mashabiki au nini, lakini sasa hivi hakuna mtu labda mwenye mawazo kama Engineer Hersi kwamba ikitokea tumeshindwa tatu ya makundi, Mungu wangu, sura yangu nitaweka wapi? Kwa sasa hivi hata wachezaji nafikiri viongozi wanakuwa wanawafuata chonde chonde, jamani. Tunawe sasa hivi Yanga, of course kiongozi hawezi kukwambia wala Nabi hawezi kuambia wachezaji, lakini kimoyomoyo anaweza akaambia sikilizeni, niko radhi mpigwe hata 5 na Polisi Tanzania, tupigwe hata 3 na Coast, chonde chonde, tunaombeni wachezaji tufike hatua ya makundi. Inawezekana sasa hivi imefikia hivi, licha kwamba Yanga sasa hivi wanatamani pia nao watwae taji lingine tena kama walivyofanya Simba, maana kwa hiyo wanaona ngoja tutwae tena angalau mara mbili mfululizo. Lakini ukiwaambia hapo wachague kimoja wapo, kupigwa mechi mbili au tatu za kwanza za ligi na kufika hatua ya makundi, chagua moja. Watakwambia huku tupigwe tu hata mkono mkono fresh tu, lakini kwanza hatua ya makundi. Kwa sababu yani kimataifa wanatamani pale. Na saizi jana tumeona kuhusu African Super League sijui nini, wale majanti wanatajwa. Haifurahishi na inaumiza kuona kwamba zikianza kutajwa zile timu zile barani Afrika, Yanga wakiona Wydad fresh, Mamelodi fresh, Esperance fresh, Raja fresh, TP Mazembe fresh, Zamalek fresh, wakiona jina la Simba, si kwa nini hatupo pale? Yani si pale kwa nini hatupo?
Kwa hiyo ndio anatamani yani wakiliona jina la Simba na la Yanga liwepo pale pale. Kwa ili liwepo pale inabidi huku kwenye kimataifa Champions League na Confederation uwe unafanya vizuri. Kwa huu ni msimu ambao kwa Yanga wenyewe wanajua wakufa au unapona. Hatua ya makundi ni lazima, kwao ni lazima. Ukiweka upande wa football hakuna neno lazima. Yaani kwenye malengo utasema malengo yangu ni lazima nifike hatua ya makundi. Lakini ukisema kwenye football neno lazima unalitoa kwa sababu hauchezi peke yako, unacheza na mpinzani ambaye pia naye anataka afike huko. Wewe unavyotaka kumfunga na yeye pia anataka kukufunga vile vile. Kwa mimi huwa ninaisamee timu na kocha unafungwa kimbinu. Fair play. Si umefungwa kwa sababu kwenye football yani utafungwa tu. Na ndio maana Yanga mimi walivyomaliza unbeaten, nikiona mtu anabeza ni like what? Unabeza vipi unbeaten hata kama unacheza mchangani? Unbeaten sio masiara. Yani wewe unacheza tu ufungwe. Sababu timu zinafungwa, yani timu duniani ni lazima utafungwa, iko siku utafungwa. Kwa hiyo yani hiyo ambayo kwa sasa hivi anaona sio lazima kwa sababu unaocheza nayo iwe Zalan ama bingwa kati ya sijui Al Hilal na St George, nao watataka pia wakufunge, nao vile vile wanataka.
St George na Al Hilal.
Au Al Hilal ya Sudani niliona mahala kwenye Twitter wamesajili 26 billion. Si tunagombania kwenye udhamini. Wenyewe wameitumia kwenda kusajili wachezaji. Wamemchukua bingwa, kocha ambaye ni bingwa wa kombe ya shirikisho msimu uliopita Florent Ibenge. They mean business. Yaani wao pia kwa ule uwekezaji, kama Ibenge asipofika hatua ya makundi, nafikiri ule mkataba wanaweza wakauchana. Bro, tumewekeza bilioni 26. Yaani kosa kosa, tafuta tafuta, angalau robo finali. Yaani hapo ndo papatu papatu kweli kweli yani. Kwa hela bilioni 26 sio masiara, ni hela nyingi sana. Kwa kama wamewekeza leo na wachezaji waliowasajili, of course mimi kuna baadhi ambao nawafahamu ni wachezaji wazuri, wazuri kweli kweli. Kwa kama yani akishindwa kufika hatua ya makundi kwa mpira wa Afrika mimi ninavyojua na mpira wa duniani sasa hivi ninavyojua, kwa ule uwekezaji waweza kumwinda bro, sikiliza, fidia yako ni hiyo hapo, tunaomba kwanza utupishe kwanza, hatuwezi kuwekeza hela hii afu tusifike hatua ya makundi. Kwa hiyo unaona jinsi gani ilivyo kwamba yani kwenye football huwezi kusema lazima nipate hiki, kwa sababu ni lazima ushindane na wenzako, ila tu kwa malengo ya klabu, ukiwa mshabiki wa Yanga unaona ili msimu huu ni uite angalau ni msimu mzuri, basi ni lazima tufike kwanza hatua ya makundi. Haitofurahisha kwa wana Yanga kuona timu yao haijafika hatua ya makundi afu anamuona Simba bado hatua kwa makundi. Maumivu yake yatakuwa makali mno, trust me, kwa sababu hizi timu mbili zinajua sana kutaniana. Yaani hizi timu mbili utani wao jinsi ulivyo, una kidonda hapa kibichi, anachukua chumvi anasiliba pale pale. Yaani jinsi wanavyotaniana inauma, ndio maana watu huwa wanapigana, utani wao unauma kweli kweli. Najua kabisa yani haito kwani maumivu yake Yanga wanaweza kasahau hata ni beaten ya msimu uliopita, kwamba msimu uliopita tulikuwa ni beaten, mashabiki wataisahau kwa sababu maumivu yake yatakuwa makali. Huu ni msimu ambao Yanga sio tu wanataka kushindana tena kutetea taji, wanataka yani, tukiwa tunazungumza waandishi wa habari mechi za kimataifa, tunazungumza Simba, tunazungumza Yanga. Azam ni kwa sababu ya uwekezaji wao, lakini fan base yao sio kubwa kama ya Simba na Yanga. Yaani Azam kwa mfano anaweza asisonge sana mbele kwenye kombe ya shirikisho. Mimi Mtanzania nitasikitika na wataka waende huko, lakini nani atakayewatania sana waifeel ile pain? Yani hata mashabiki yani kuwatania sana yani namtania yule, wenyewe kwa wenyewe ndo watakuwa na maumivu, kwa sababu usajili waliofanya Azam ni mkubwa sana. Mimi binafsi msimu huu na wadai Azam, na wadai big time, kwa sababu nahitaji wakompiti na wale wawili pale juu, wakompiti haswa kama walivyofanya msimu wa 2013 14, nafikiri 15 16 licha kwamba hawakuwa mabingwa. Nahitaji pale wakompiti kweli kweli, waoneshe pia nao mmoja ya magiant hapa nchini na pia kwenye kombe ya shirikisho. Sio kwamba nawadai ubingwa, lakini go on, hatua ya makundi. Ndio maana nimezitaja hizo tatu, Yanga, Simba, Azam, hatua ya makundi angalau hiyo minimum. Kwa Geita Mtanzania, lakini akili zangu ziko timamu, natamani nione Geita zaidi huko mbele. Maji yao marefu, let's be honest. Yani akipita hapa hatua ya awali anakutana na Pyramids. Mchukue Simba, Yanga, Azam, chukua combine uwekezaji wao, aufikia hata wa Pyramids. Kwa lazima tuwe honest. Yani tunasema Pyramid ambaye ni misimu miwili iliyopita sikumbuki walicheza mpaka finali ya kombe ya shirikisho. Kwa lazima tuwe realistic. Kwangu mimi Geita akimtoa Pyramids ni bonus. Yani bonus kabisa. Mimi kwangu mimi naweza nikasema kwa Geita Nendeni mkaenjoy. Kuenjoy haimaanishi uende tu pigwa nane, a nenda ka compete, nenda kapate ile feel, ile hisia ya kucheza mechi za kimataifa. Wakati unaenda kuenjoy, ndio haya tunaosema ukiwa unatafuta pesa, kumbuka kuishi. Sio tu unatafuta unakuwa na stress, ishi. Jishangaze hata wewe mwenyewe siku moja yani. Yaani hata kuna vitu unaweka tumboni, utumbo unashangaa kitu gani hiki kimeingia. Kwa hata kwa Geita, go, nenda enjoy, compete. Yani toa lile jasho lako, toa max, kwa sababu huwezi jua kiwango utachokionyesha. Kuna mtu atakaa jukwani atasema namuhitaji mimi yule mchezaji. Kwa nenda pale kwenye mawazo ya kwanza naisaidia klabu yangu, lakini ya pili napalilia shamba langu. Kuna watu wanaweza wakaona ninachokifanya. Kwa nenda ka compete, Kevin Nashon, nenda kwa Mpole, nenda pata chance, weka mpira wavuni. Profile yako inakuwa nzuri. Sasa hizi watu watakuwa na profile, mfungaji bora wa ligi, debut yake ya kucheza timu ya taifa amechangia si chini ya magoli 4, nafikiri ni kama 4 magoli pamoja na assist. Kwa watu wanateki notes, ujue wanaandika. Uende kombe ya shirikisho ufunge notes, CV inazidi kujaa. Itafika mara, kwa sababu mchezaji wa mpira wa miguu hautaki kuapia. Yaani haki ya Mungu mimi ninaujua. Tunakuona bro, usiapie, sisi tunakuona. Hautaki kusema mimi ujue ninafunga sana magoli, uwezo wangu. We see, sisi tunaona. Mchezaji wa mpira wa miguu tunasema hutakiwi kuongea kwa mdomo, ongea kwa miguu. Kwa George Mpole, hii chance nyingine, nenda kaongee na miguu yako. Wachezaji wote wale ambao wako Geita, kaa pale sema okay. Usipopata uhamisho wa kwenda sehemu nyingine kama Abubakar Kome anavyohama, it's okay. Ukibaki nenda enjoy. Hata Fred Felix Minziro, si unataka CV, tengeneza, nilienda kucompete pale kwa sababu Biashara United kama isingekuwa ukata, nafikiri walikuwa almanusura watoe wale watu wa Libya. Yaani walikuwa nao wanachanja mbuga. Kwa wangezidi kusonga mbele, huwezi jua wachezaji wao ingekuwa watu wameamulika kiasi gani. Kwamba okay, Judy Kamafia ambaye mimi nina hakika bwana mdogo mwenye kipaji kizuri, Watifa angekuwa azidi kuwa afanya vile. Chombo Lidondo licha umri umeenda, umri ni namba tu. Kama angeendelea kuperform vizuri Dennis Nkane ambaye amehamia Yanga, si ajabu performance labda ingempeleka sehemu nyingine. I don't know, mimi sijui. Kwa hiyo kwa Geita mimi binafsi siwadai. Yaani sipendi, haipendezi nione wametolewa raundi ya awali, lakini lazima niwe realistic. Yaani budget yao, aina ya wachezaji. Ukiona timu inaenda kushindana mashindano ya kimataifa, golikipa wao namba 1 anaamua kuondoka kubaki katika timu ambayo haichezi mashindano ya kimataifa msimu ujao, lazima kengele igonge. Ya lazima, yani mchezaji kawai maslahi kuliko kwenda kucheza kimataifa, kwa sababu inawezekana anajua kabisa tunaenda pale raundi ya awali hatutoboi, tunarudi hapa hapa. Kwa hiyo mechi ya kimataifa nitakuwa nimecheza mechi mbili tu za home and away, alafu kama nilikuwa nalipwa 100,000, 100,000 hii, alafu huku wao wananiambia kuna milioni. Kuna tofauti wa 900,000. Kwa hiyo nichagulie nikose milioni kwa ajili ya 100,000 ya mechi mbili za kimataifa. Lakini huyo mchezaji kama angekuwa anacheza Simba au Yanga au Azam, asingehama. Anajua hawa tukikaza kaza hapa, sasa tukafika tatu ya makundi. Kwa fresh tu hiyo hela, acha niache kwanza, nitaipata tu. Lakini kwa mchezaji kama wa Geita anawaza, anafikiria tutafika tatu ya makundi? Hapana. Na Mungu of course ajitahidi. Lakini tutafika? Anaona labda yes, labda yani hakuna ile yes ambayo imekamilika, kuna no no fulani hivi. Kwa no, okay, 100,000 huku milioni. Afu huku hatuwezi kwenda, ngoja hii milioni. Nikiperform vizuri huku inawezekana haitokuwa tena hapa, inawezekana nikaenda timu nyingine nzuri. Nikienda timu nyingine nzuri nitayakuta tu yale mashindano ya kimataifa. Kwa wengine wanapiga hesabu hizo. Kwa hiyo unashangaa timu inaenda kucheza mashindano ya kimataifa, kuna wachezaji wanaondoka. Kwa hiyo sasa hivi Geita inabidi kwanza wa replace wale wachezaji kwa wachezaji wazuri ambao watawasaidia kule. Kwa hiyo kuna ugumu, budget yao iko vipi? Inawezekana hawana budget ile kubwa kiasi kile. Kwa hiyo kwangu mimi Geita sitowadai. Yaani mimi nasema tu ukweli. Sitaki yani kutoa matumaini ambayo ni Mtanzania, ukiniambia kiu yangu na watamani pia nao Geita niwaone hatua ya makundi, lakini hii ni football ambayo kila mtu anaona, sio mchezo ambao unachezwa labda chumbani au wapi, huko hadharani. Yaani mimi siwezi nikakaa nikasema unajua Geita anamfunga vizuri sana Pyramids. Football, yes, it can happen. Inaweza katokea tu goli hata la kujifunga tu ndio hilo hilo likadumu mechi zote mbili. Inawezekana. Lakini kiuhalisia, yani hata kama kungekuwa kampuni ya beti, kweli Watanzania wataweka odds saa Geita na Pyramids? Haiwezekani, yani haiwezekani. On paper Pyramids wako stronger kuliko Geita, lakini kwa sababu tunaongea football inaweza ikatokea kama kunguru kujisaidia kwenye bega la binadamu, it happens. Lakini Kwangu mimi Geita chochote watachokifanya cha juu ni bonus, ila Simba, Yanga, Azam, please please please, minimum requirement hatua ya makundi.
Sawa, vikosi vyetu viwili, siku ya Mwananchi, Simba Day. Tunaenda kuiona dabi ya Kariakoo ya aina gani? Uwamba wa wachezaji, mbinu za makocha, lakini pia hamasa kwa mashabiki zao.
Ujue uzuri wa mechi za Simba na Yanga ni kwamba wachezaji wanacheza alafu akilini kwao ni mashabiki. Yaani ule umati uliokuwa pale hawataki kuwaangusha, alafu hawa wachezaji wana smartphone kama sisi. Yaani anajua kabisa nikivurunda sitaki kuposti kitu chochote Instagram kwa sababu nitayakoga. Yaani nitasemwa, yaani hakuna rangi ambayo sitoacha kuiona. Wale watasema. Kwa hiyo hata wachezaji wanajua jamani, yaani hata sio inawezekana kocha akakaa pembeni wenyewe akaita nasikilizeni jamani. Hapa tutasemwa yani mwezi, yani tutasemwa mpaka ratiba nyingine itakayokuja ya debi ya kusawazisha. Kwa hapa kwa mfano Simba ile mechi aliyoipoteza kwenye FA, yani pale mashabiki wa Yanga waliwatania kuanzia pale mwisho wake labda inaweza ikawa Jumamosi. Kwa hiyo Simba wanajua chance yetu sisi ya kutosemwa tena katika mechi inabidi tuwafunge kwanza Yanga. Na Yanga wanajua tukifungwa hapa tutataniwa mpaka ratiba inayokuja tena ya dabi. Yani hivyo yani hapa hata mmoja kwa mfano afungwe, alafu mechi inayokuja labda ya ligi ampige mtu 6, ampige mtu 7. Yani wewe haijalishi, utakwambia ah, umemfunga huyu 5. Mbona sisi hujatufunga? Ndio utalia. Alafu ukitaka kubisha unaona ni kweli sijamfunga huyu. Kwa hiyo utaanza kumtafuta mpaka kwenye ratiba. Kwa mimi binafsi huwa inakuwaga ni guarantee. Inawezekana ikawa kama vile zilivyokuwaga bila bila, lakini ninajua kabisa haitokuwa mechi ambayo ni rahisi kwa mmoja wapo. Yaani haiwezi kuwa rahisi. Of course iliwahi kutokea moja ambayo Yanga alipigwa 4 ile FA. Ilitokea na uliona yani msala wake, yani kwa rumpa hakukubali.
Iliondoka na watu.
Kabisa hakukubali hata kidogo. Kwa hiyo siamini hata kama sasa hivi yani wachezaji wenyewe tu watakaoongea bwana, hapana. Hapa hamna kufungwa. Hamna. Kila mtu anamwambia mwenzake hamna kufungwa. Kwa nafikiri itaamuliwa A na mbinu za makocha, B ufanisi wa wachezaji uwanjani. Kwa sababu kocha atakuwa na mbinu zake, lakini mbinu za kocha zitakuwa useless kama wachezaji wanashindwa kuwa wafanisi uwanjani. Na mimi huwa naamini katika mechi yoyote 80% ni wachezaji, 20 ni kocha. Yes, nitaiandaa timu, nitaandaa mbinu, nitapanga kikosi. Lakini hivyo vitu vyote haviwezi kukamilika kama wachezaji hawatakuwa wafanisi. Kuna mechi unaweza kukuta ambazo kocha kazidiwa mbinu, alafu huyo huyo alizidiwa mbinu, wachezaji wake tu mmoja mmoja kwa ufanisi wake wanamfaidisha pointi 3 au wanamfaidisha ushindi. Ni kwa sababu tu wachezaji wameamua kuwa wafanisi, quality yao ya hali ya juu mno. Kwa mimi naamini mechi ya Jumamosi iko mikononi kwa wachezaji wa pande zote mbili. Wao ndio watatuamulia sisi wapenzi wa mpira tuangalie mechi ya namna gani. Mechi nzuri, mechi mbaya au mechi ya namna gani. Wachezaji ndio watatuamulia. Makocha yes, siwatoi. Watapanga kila kitu. Lakini kuna watu 22 ndio wanaenda kuamua pale, kwa sababu wale ukae kwenye benchi na remote yako au padi yako, nenda huko, nenda huko. No, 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 no. Utakaa pale utapiga na si ajabu hata wasikusikie, kwa sababu kuna shangwe huko jukwani. Umekaa huku kwenye benchi huku kwa line 1 huku, alafu nataka kumwambia fullback wa kushoto, Zimba Lomalisa, akusikii. Mwisho wa siku inabaki decision za wachezaji uwanjani. Kwa ndio maana mimi nasema ni mzigo huko kwa wachezaji, decision making. Wapi nipige pasi, wapi nifanye tackling, wapi ni press, wapi ni drop off, wapi nifunge, wapi nipige pasi, mpira na udakaje? Kwa sababu hakuna kocha anayekufundisha mpira ukipigwa udake vibaya uingie. Hakuna, unatakiwa udake. Kwa hiyo ukikutoka ukiingia, lako hilo, hilo ni la kwako hilo. Wewe ndio bana umetufungisha. Na unajua sisi nongwa zetu zio mashabiki. Yaani hata kama mchezaji mwandamizi utakuta tu umetufungisha bwana, umetufungisha. Chini chini yani. Lakini tunakumind umefungisha. Kwa hiyo that's football, yani wachezaji kwangu mimi ndio wataiamua mechi ya tarehe 13 tuenda kuipata mechi yenye taswira gani.
George, mimi nafahamu vizuri wewe ni kocha, tena sio kocha tu, kocha mwandamizi. Katika performance ambayo ilitokea kuonesha ndani ya Simba Day na Yanga Day, unadhani dominated ya mchezo utaenda kudominate katika eneo gani?
Wow. Kwa sababu kwanza sijui best 11 ya Simba ni ipi. Kwa sababu hata hapa mwana Simba anaweza kumwambia bwana best 11 yako ni ipi? Kuna best 11 ya Simba ambayo Manula yuko nje ama Kapombe ama Chama.
Sijajua bado best 11 ya Simba iko vipi, na kocha mpya, kuna wachezaji wengine wapya wameingia. Kwa hiyo nafikiri inawezekana sasa hivi Mark tayari kichwani kwake anajua tarehe 13 na choice ya wachezaji. Inawezekana wa 11 atakaowachagua atawachagua based ya fitness yao na jinsi wanavyo perform. Inawezekana kuelekea mbele ukashangaa wale watakaoanza Jumamosi, inawezekana hawapo, mmoja mmoja anatoka anaingia mwingine. Kwa I don't know atachagua kikosi cha namna gani. Na Yanga kuna wachezaji wengine wapya, Morrison, Lomalisa, Aziz Ki, Bigirimana, nani na nani watakaopata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Ungekuwa unaniambia labda ni analyze kwa Simba ya msimu uliopita na Yanga msimu uliopita, ningekwambia hii mechi inawezekana inaenda kumezwa sehemu gani, aidha kwenye midfield au kwenye vipi. Na sijui midfield combination ya Yanga Nabi atachagua ipi. Atachagua kama ya msimu uliopita ama ataongezea tena wengine. Sijui tena midfield combination ya Simba itakuwa na nani nani. Itakuwa ya Jonas na Kanute na Chama, Jonas na Akpan na Chama, Chama na Mzamiru na Jonas. I don't know nani na nani atakaokuwa, kwa sababu sifa za wachezaji ndio zinaweza zikakupa huyu kocha anatafuta nini, ambao anaanza anatafuta nini. Anataka ameze mashambulizi na kucheza kwenye counter attack, anataka dominate possession, yeye ndo atawale mchezo. Kwa ile profile ya wachezaji ambao anawapanga na shape yao uwanjani, anataka nini? Amejaza viungo wengi katikati, anataka katikati awe imara zaidi, ama na single pivot mmoja tu kiungo mzuiaji na viungo washambuliaji wawili. Maana yake anataka akandamize wapinzani wake kule kule akiwa juu ya uwanja. Wadaziwa anacheza na back three, anataka stability nzuri, watano kwenye kuzuia, watano kwenye kushambulia. Nini anachokihitaji? Kwa hiyo itategemea mwalimu amechagua mfumo gani, aina ya wachezaji aliowachagua. Itakuwa rahisi kwa mimi kujua Nabi anataka nini na Maki anataka nini katika hii game. And then kile ambacho najua anachokihitaji nitataka kuiangalia, je, kimetendeka? Kwa nini hakijatokea? Nini ilikuwa ni tatizo? Ama kimetendeka kwa kiasi kikubwa, wapi alipopatia? Ni yeye sana amepatia ama na mpinzani wake alimsababisha apatie zaidi? Kwa sasa hivi sijui best 11 ya Yanga iko vipi. Nikigombea msimu uliopita, niamshe tu singizini, nitakwambia Yanga atakaocheza. Yaani katika wachezaji 11 basi 10 utawakuta. Labda ni mmoja tu ndio inakuwa kama atakuwa huyu au atakuwa nani. Lakini kila mtu awe fiti, nitakwambia hawa ndio watakao kuwepo. Yaani katika raundi ya pili, raundi ya kwanza ilikuwa given. Yaani nilikuwa nakwambia kabisa Diarra, Kibwana, Juma, Diki, Mwamnyeto, Bangala, Aucho, Moloko, sijui Saido, Fei, Mayele. Raundi ya pili baada ya kuingia Shua Boy ndo nasema okay, atacheza Shua na Aucho afu Bangala ataenda kwenye center back, Diki benchi, ama atacheza back 3 ama atacheza vipi? Kwa pale ulikuwa unajua utataja wale wachezaji ambao unajua hawa lazima. Yaani kuna wachezaji nane ulikuwa unajua hata mfumo ambao wanaotoa mbinguni hawa nane lazima. Yaani hawa ni lazima, ni panga pangua. Kwa hiyo hata hivyo hivyo hata kwa Simba ulikuwa unajua kabisa, yani msimu uliopita vyovyote vile itakavyokuwa, yani vyovyote, yani Pablo au Matola wafanye wanavyoweza kufanya, Kapombe, Zimbwe, Inonga, Onyango, Manula, vyovyote, yani hata mfumo gani ufanye, hao wanne lazima. Afu kwa kwingine huko ndo tutajua tunapangaje, lakini hao wanne lazima. Kwa sasa hivi wakiwa fit, of course wakiwa fit wajua Kapombe na Zimbwe, Inonga, yani au given, unajua lazima tu atacheza, yani vyovyote vile. Kama wazima aishi golini, licha ya kwamba Beno sio golipa mbaya, golipa mzuri sana. Mimi hata sitoshangaa kuna mtu tu alinipenyezea leo wakati niko redioni, aliambia amesikia taarifa sijui Aishi hayuko fit kuanza hiyo mechi. Ni mshabiki wa Simba, afu kama vile alikuwa na hofu fulani. Nikamwambia why una hofu? Yes, namuelewa ni kwa sababu Aishi Tanzania 1, lakini Beno tangu akiingia baada kama Aishi ikosekana, sioni kama anachezaga vibaya. Anacheza vizuri. Oh, utasema tulifungwa na mechi ya nusu finali. Sio anamsema Beno, msifie pia Fei. Ka strike mpira vizuri. Kila golikipa anafungwa. Hata Aishi amewahi kufungwa hivyo na Balama Mapinduzi. You can be beaten as a goalkeeper, unafungwa. Lakini Beno anaweza akawa one of the best number 2 katika ligi. Hata mechi ya St George Simba kashinda 2. Lakini kama sio ufanisi mzuri wa Beno, inawezekana ingekuwa 2-2 au 3-2 Simba kafungwa. Wewe jamaa wa attempt vizuri tu golini. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanajichagua. So I don't know itaamuliwa sehemu gani zaidi, kwa sababu sijui kikosi cha kwanza cha kila timu kitakuwa namna gani na kitakuwa kinahusisha wachezaji namna gani.
KASI MEDIA Infos Updates.
News and gossip in town, yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana, tukuletee zote kiganjani. Wow.